Tunaweza sema habari zake ni vile tuna uhakika naye, ni vile tuna uhakika naye. Yaani tunapokuambia, umesikia hapa yanazungumzwa mengi, shuhuda vile Mungu anafanya. Nataka nikwambie hayo sio hadithi, usikazani labda ni kwamba kuna kitu kilitungwa. Hapana, ni vitu tunavyovihisi. Yaani wewe kuna mahali, kuna maisha unatamani ungekuwa unaishi yenye raha fulani. Wana wa Mungu, yaani mwanangu, yaani huku kwa Yesu, huku wewe
Amen.
Sijui tukwambie kwa namna gani, lakini ukitaka usalama hahitaji hiyo, wala eti upate mwanamke ili ndio uone furaha. Hapana, yaani furaha ya Yesu anayotupa mwanangu inatosheleza kila kitu, kila kitu.
Amen.
Hiyo furaha yani imejaa vitu humo ndani, yaani hiyo furaha ya Yesu we imejaa namna yoyote, imejaa uponyaji humo ndani. Kwenye hiyo furaha ya Yesu nataka nikwambie tena, kumejaa na ulinzi humo ndani. We acha wewe. Ndio maana nakwambia wala usijicheleweshe. Unachelewa wapi mwanangu? Unachelewa wapi? Huu ndio wakati. Ndio maana tumekuja tukwambie habari hizi, tumekuja tukueleze kwa habari ya Yesu. Tumekuja swala la kumwamini ni wewe, swala la kumwamini Yesu ni wewe. Lakini Yesu anasema tena ya kwamba mbele yako kuna njia hizi mbili, kuna mauti alafu kuna uzima. Lakini anasema nakushauri uchague uzima. Na mimi hivyo hivyo nakushauri hivi leo umchague Yesu ukae salama. Yaani unapotaka usalama wala hahitaji ukae sehemu fulani kwa sababu ya dini.
Amen.
Ni wewe si unaamua Bwana. Si ni wewe unaamua? Ni wewe unaamua kama unakaa ili uendelee kuteseka, na Yesu ni Bwana. Yesu naye anakuacha hivyo hivyo. So ni swala la kuamua. Unaamua kwamba mimi nataka sasa hivi nikae salama, nisiishi maisha ya mashaka. Ukitaka kuto kuishi maisha ya mashaka, mwanangu, ni kwa Yesu. Huku tunadundaga huku, huku tunachezaga huku, kwa sababu Bwana ameyahakikisha hayo kwetu. Sio kwamba labda ni vitu ambavyo tunavitarajia vitakuja. Tumehakikishiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumehakikishiwa. Basi nakushukuru wewe ambaye umeweza kutusikia. Mungu wa mbinguni akubariki sana sana sana. Mungu wa mbinguni akubariki tena sana. Lakini kulingana na muda wetu sasa, niseme tufike mwisho. Lakini kabla ya kumaliza kabisa, nitamuomba makamu mwenyekiti wetu tena atakwenda kuomba kwa ajili ya watu wote. Wengine walikuwa mnafanya kazi lakini mmetusikiliza, wengine mna shughuli yako hapa. Ulinzi wa Bwana ukawe mwingi sana kwenye maisha yako. Karibu sana, karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Basi watu wa Kisutu tunashukuru sana kwa kuwa watulivu wakati wote ambao mtumishi wa Mungu alikuwa akitamka maneno ya Mungu, na kwa kusema hivyo tumefika hitimisho. Tunamwamini Mungu ataachilia neema tena kwa wakati mwingine, tutarudi mahali hapa kwa sababu Mungu anawapenda sana watu wa Kisutu. Unaweza ukampigia Bwana makofi. Basi mahali ulipo, ninaomba kwa kumheshimu Mungu ufunike macho yako, nami nitakutakia baraka kwenye biashara yako. Huenda biashara yako haimtegemei Mungu. Sasa mimi nitaachilia baraka za kimungu. Mungu akaachilia wateja kwako, Mungu akaguse duka lako. Naomba ufunike macho nami nitaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninakuadhimisha Mungu ketie mahali pa juu sana palipoinuka. Asante Bwana kwa ajili ya watu wa mahali hapa Bwana, ambao wameonyesha heshima na utii mbele zako Jehova, kwa kutulia na kusikiliza neno lako, kwa sababu Bwana hatukuja mahali hapa kwa ajili yetu, bali tulikuja kwa sababu liko neno ambalo ulikuwa umeweka ndani yetu, mfalme wa amani. Nasi Bwana tumeachilia na watu wa mahali hapa wamelisikia. Baba Mungu, ninaomba Roho Mtakatifu akaendelee kuhubiri kwa kila mmoja, akaendelee kusema kwa kila mmoja, akaendelee kunena kwa kila mmoja ambaye Baba amesikia mbegu hii. Lakini zaidi ya yote Bwana, ninatangaza baraka kama ambavyo umenipa mamlaka, nami ninatangaza baraka katika biashara zao Bwana, ukaendelee kuwaongezea wateja wakati Bwana wakifikiria kwa habari za kukupokea wewe ndani ya mioyo yao. Baba, ukaendelee kuwafanikisha. Wako wengine ambao wanapita katika changamoto, wanapita katika migogoro ya kifamilia. Baba Mungu, ninaomba ukapate kuachilia amani, maana wewe ni Ni mfalme wa amani. Baba Mungu, ninaomba achilia amani katika familia hizo, ni katika jina la Yesu. Ninakabidhi mahali hapa Bwana, endelea kuachilia hii neema ya watu hao kulisikia neno lako, kwa sababu Bwana unasema unasimama mlangoni unabisha, mtu akifungua mlango utaingia ndani yake. Baba Mungu, ninaomba mahali hapa Kisutu, Jehova, usiache kugonga ndani ya mioyo ya watu hawa Baba, usiache kubisha Baba, usiache kugonga, kwa sababu Bwana nao ni watu wako Jehova, nao Baba uliwapenda hata ukamtoa mwana wako wa pekee Baba, ili nao wakikuamini wasipotee, bali wawe na uzima wa milele. Baba, ninawaachilia watu hawa, ninaomba Mungu kaendelee kuwa pamoja nao, na zaidi ya yote, mfalme amani, ninaileta serikali ya mtaa mahali hapa, ninaomba Bwana amani ikazidi kutawala, kila Baba tabia mbaya, kila Baba vurugu, kila uwizi ukanyamazishwe kimya katika jina la Yesu. Na zaidi ya yote Bwana, tunapotoka mahali hapa, sifa, heshima na utukufu na adhama ni vya kwako Bwana. Baba, katika shughuli zetu za mbeleni ukaendelee kuwa pamoja nasi. Ninaomba haya nikiamini, wote tuseme amen.
Amen.
Tupigie Bwana makofi.